Siasa ndiyo ambayo inachagua viongozi. Yaani siasa sasa hivi Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu hatuwezi kuchagua viongozi bila kupitia vyama vya siasa. Vyama vya siasa ndio vinatoa nominees, unaona candidate wale kwenda kusimama kwa niaba. Unamchagua mbunge, unamchagua diwani, unamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, si ndio? Ukishamchagua yule anaenda bungeni kukuwakilisha, anaenda kuandaa dira ya maendeleo ya 2050, anaenda kuandaa bajeti ya nchi 2024/25. Maana yake yule ni mwanasiasa na umemchagua kupitia siasa. Akikosea kuandaa bajeti ambayo inakuja kwenye maendeleo yako, itakuja kujenga barabara, itakuja kujenga hospitali, itakuja kujenga kituo cha afya, itakuja kutoa elimu bure. Ukikosea kumchagua mbunge ambaye ni mwanasiasa, ujue kabisa na maendeleo yako kule, usilalamike baadaye. Ndio maana kuna msemo unasema wakati unarubuniwa kwa kitenge au shati kwa siku moja, ujue inaenda kukugharimu miaka 5. Kwamba yule kiongozi kama umemchagua kupitia rushwa mwanasiasa, ujue kabisa badala ya kukuletea maendeleo wewe, atatumia muda mwingi kujilipa fedha alizotumia kukununua, na wala hutakuwa na mamlaka ya kumuuliza kwamba bana, ndugu yangu uliniahidi hiki na hiki. Sasa bana, mimi si nilikupa fedha ukanipa kula, sasa unauliza nini tena? Ni ndio maana ile dhana ya kwamba tumekasimishwa mamlaka wananchi inapotea kwa sababu ya mambo kama hayo, kwamba wananchi wanakuwa na nguvu kwa sababu wao ndio wameweka serikali. Sasa je, wananchi hao wana nguvu kweli wameweka serikali au viongozi wamejiweka wenyewe kupitia nguvu yao ya uchumi? Sababu lazima tujue hilo. Leo ukienda kumuuliza mwananchi wa kawaida pale Bahi, ukamuuliza mbunge wako anaitwa nani ndani ndani kule, achana na Bahi mjini pale, anaweza akawa hamfahamu. Na sio kosa lake, pengine hamfahamu kwa sababu yule mbunge alitumia tu baadhi ya vitu kushinda, hakufika kule kwa wananchi. Sina maana mbunge wa Bahi amtumia njia hizo, nisinukuliwe vibaya, lakini najaribu kutolea mfano wa mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha siasa na nini na maendeleo.
Na maendeleo.
Vivyo hivyo hata serikali kuu, mwenyekiti wa CCM taifa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM ni nini? Ni chama cha siasa. Rais ni nani? Ni ndo anayetoa fedha, anaye kupitia kodi zetu wananchi, si ndio? Kwa hiyo sasa fedha zinaenda wapi? Zinaenda kuleta maendeleo. Kwa hiyo sasa anapoenda kwenye CCM anakuwa mwenyekiti, anapokuja kwa wananchi huko anakuwa rais, anapoenda jeshini anakuwa amiri jeshi mkuu. Hiyo unaona kwamba vinanasibiana hivyo vitu, hatuwezi kuvitofautisha.
Hebu nisaidie hapa ama tusaidiane kwa pamoja. Baraza la vijana ambao limekuwa likililiwa kwa muda mrefu. Mchakato wake sasa upo vizuri. Linawezekana ikawa ni tiba sahihi ya vijana kuiziona kwanza siasa na maendeleo ni vitu ambavyo vinanasibiana, na baraza hili linaweza kuwa ni chachu ya kuweza kuwavusha vijana kupata yale maendeleo wanayoyahitaji, kwa maana ajenda zao wanaweza kuwa wanazipushi vizuri.
Yeah, naweza nikasema mimi baraza bado ni suluhisho la, kwa sababu litatumika kama bunge letu vijana kujadiliana mambo mengi. Na nadhani rais alishaweka nia yake wazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia. Nadhani alishakutana na vijana pale Mwanza alishasema kwamba wekeni utaratibu.
Mwanza.
Sasa unajua shida yetu vijana wa upinzani wanaamini kwamba baraza likiundwa litakuwa la CCM. Na sisi vijana wa CCM pengine tunaamini tukiunda baraza pengine sisi tunaweza tukakosa platform za kusema.
Ili liwe huru natakiwa liundwe vipi?
Liundwe vipi? Lakini unafikiri kwa nini kunakuwa kuna huu mlolongo wa kuundwa kwa hili baraza huku Tanzania bara? Wenzetu Zanzibar kule ni siku nyingi. Kwa nini kumekuwa kuna huo mlolongo wa kuwa na hili baraza?
Of course. Nadhani vijana sisi wenyewe hatupendani. Shoti ni nyingi sana kwenye vijana.
Hatupendani.
Hatupendani kabisa kabisa.
Yaani kwa mfano unavyomuona BK hapa anaweza akawa hapendani na vijana wengine.
Yaani kwa mfano leo sisi rais ametuweka pamoja vijana wa ACT Wazalendo, vijana wa CCM, vijana bana, sasa kati yetu nani awe kiongozi? Yaani pale pale shoti zitaanza kupita ili tu fulani asifanikiwe kuwa kiongozi, fulani asifanikiwe. Sasa hata baba nyumbani akishaona mnagombania chakula sasa Sasa hivi mtakula makande mfululizo.
Sio kwamba baba ambaye baba lazima awe na utulivu wa fikra kwamba namna gani anatuunganisha sasa, kwamba wewe unaitaka hiki, hoja zinatakiwa zishinde kuliko marumbano.
Of course mama yeye ameshaonesha nia kwamba anataka iwe hivyo.
Tunaweza kutengeneza hoja.
Sasa sisi vijana, unajua umri tuliofikia umoja wa vijana, kwa mfano labda mwenyekiti wetu sasa hivi ana miaka 30. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa na miaka sijui 30. Sio umri wa kuanza kufinyana na nyie mtakuwa mtengeneze ajenda. Yaani kwa umri huo nataka kuniambia mmeshindwa kukaa chini na kutengeneza ajenda na hoja za msingi kumpelekea rais. Rais ana mambo mengi ya kufanya. Yaani akae aanze kuambia bwana sasa vijana tulieni, kwamba wamekuwa vijana wa shule ya msingi. Nadhani sasa namna ya kuundwa, mimi naona vyama vyote vihusishwe. Vyama vyote vihusishwe kwa maana ya kwamba ACT Wazalendo wawepo, Chadema wawepo, CCM wawepo na Chauma na vyama vingine vidogo vidogo ambavyo hatuna chama kidogo, tuseme vyama vyote vya siasa
Chauma na vyama vingine vidogo vidogo ambavyo bado ambavyo havina wawakilishi sasa bungeni labda,
ya viwepo, ili na kwenye uongozi isije ikaonekana kwamba kwenye uongozi kama kutakuwa na mwenyekiti, katibu na viongozi wengine, basi pawe na mixer kwamba mwenyekiti akiwa wa CCM basi katibu wa ACT au wa Chadema na nini, ili isije ikaonekana baraza halina nguvu, haling'ati.
au kile chama ambacho kinaongoza dola kikajiondoa kwenye hizo nafasi zote za kiongozi kikabaki tu kuwa kina watu kinapeleka wajumbe.
Sasa nini maana ya kushika dola? Itakuwa hii haionyeshi maana ya kushika dola. Tunaposema tunashika dola, lazima tuwepo kila pahala, sababu sisi ndio tumepewa dhamana na wananchi bwana.
Lakini haimaanishi kwamba wewe ndio kiranja, kwamba unakuwa ni kiranja.
Unaweza usiwe kiongozi wa ngazi ya juu, usiwe kuachia kabisa.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Mama alipokuwa Mwanza kule aliwahi kuzungumza, anawaambia Benki Kuu ya Tanzania kwa maana BOT wawe haraka sana kuendana na kasi ya dunia. Watu wanazungumzia habari za cryptocurrency, umeelewa? Na sasa hivi tuna vitu kama PayPal na vitu vingine vingi. Vijana wengi sasa hivi kwenye mitandao huko unaona wanazitafuta fursa kupitia uchumi wa kidigiti. Kwa maana wengine wanawekeza katika masuala ya cryptocurrency, wengine wanataka fedha zao wanapofanya kwenye platform mbalimbali huko wanalipwa katika zile gateway zile ambazo Tanzania haziweki out, kwa mfano PayPal na vitu vingine. Kuna haja kuwaona hawa labda vijana tunasema kama wameachwa nyuma, kumbe kwenye mitandao huko tunaona wanasukuma hilo gurudumu la kimaendeleo katika dunia ya kisasa. Kuna haja pia vyama vya kisiasa na vyenyewe kubadilika kuendana na mitazamo vijana wanavyowaza ili kasi iwe nzuri zaidi
Ya, ipo haja ya vyama vya siasa kujitathmini. Ndio maana sasa hivi hata CCM inatoka kwenye kadi za makaratasi hizi inakwenda kwenye mifumo ya kiteknolojia.
Sure.
Na vyama vingine nadhani vinaiga huo mfumo. Nadhani vyama vya siasa vitengeneze mfumo. Unajua sasa hivi dunia inakwendana na kasi ya teknolojia.
na kasi kubwa.
Usipowekeza kwenye mitandao, usipowekeza kwenye teknolojia, bado unakuwa kama ni mfu fulani. Kwa hiyo nadhani vyama vya siasa viwekeze huko, lakini kama ulivyosema vijana wengi wamejiajiri kupitia digital platform. Serikali pia iweke nguvu kule, iweke nguvu ya kuwasupport. Naweza sio kama ulivyosema kuna baadhi ya platform bado haziko Tanzania. Sasa nadhani ni wakati sahihi wa kufungua milango, platform kama hizo zifike Tanzania ili vijana wengi waweze kufungua milango hiyo ya ajira. Lakini pia nadhani serikali ingepunguza baadhi ya milolongo ya kikodi kwenye masuala mazima ya kusajili kama hizi, sio online TV, sio nini. Nimeona kusajili nadhani online TV TRA pale ni gharama kidogo. Kwa hiyo ingepunguza vitu kama hivyo, lakini pia nadhani na sisi vijana tuwe wa kweli. Unajua kwenye mitandao napo kumekuwa na mambo mengi mengi kidogo ambayo yanakatisha tamaa serikali kwa namna moja ama nyingine.
Yapo na kwani mtoto wako akiwa anachelewa nyumbani anakukatisha kabisa tamaa, unakataa, anakuwa sio kwako.
Akizidi kuchelewa,
Anakuwa sio kwako.
So unamtengenezea utaratibu tu mzuri.
akichelewa siku moja.
Hebu tuje hapa, utanisaidia hapa ndugu yangu G14. Kuna vitu hivi tunaviangalia. Wewe uko Bahi, kuna raia Wenzetu kwa mfano kama Uingereza pale wanaweza kusema huyu ni subject na huyu ni citizen, sio? Kwa maana huyu ni raia anayehoji na huyu ni raia ambaye ahoji, yani yeye kila kitu kwake kiko okay.
Ndio mzee.
Kwa maana huyu anaweza katazama kama subject na huyu ni citizen. Wewe ni msomi, ni kama wanakijiji walikutuma ukaemee chakula cha kijiji. Sasa umerejea na hicho chakula cha kijiji, unawalisha kiasi gani mawazo mazuri wanakijiji walioko huko katika jamii yako, unawabadilishaje kama msomi? Maanake nakuona una mawazo, sasa sijajua kama umehusanisha mawazo yako na jamii unayotoka.
Unajua ndugu mtangazaji, kitu ni kimoja, ni kwamba kuna namna ya kuwaelimisha wale watu. Yaani lazima tuende nao taratibu.
Ndio.
Nikichukua elimu yangu kama ilivyo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda nayo pale Bahi, nika apply kama ilivyo nilivyofundishwa darasani katika ngoja kwanza, unajua kuna ukaiweka kwenye
Ndio. Katika lugha nyepesi.
Katika lugha ya kibahi bahi.
ukaiweka katika sasa wale wanaweza wakafikiri kuna namna moja ama nyingine kwamba sasa huyu kijana sisi, wewe unavyoviona hivi sisi vipo tunavyo mpaka sasa hivi ndio vimekufanya wewe ukasoma mpaka umefika hapo ulipo.
Ukaidilute.
Kwa hiyo lazima uende nao taratibu.
Tafsiri kama umeenda kuwa koga hivi.
Kwa unawachora.
Unawachora hivi. Kwa hiyo unatakiwa uende nao taratibu kwamba kama ni kuna kitu cha kuelimisha unaona kabisa hakiko sawa, unaweza ukakaa naye kama ni baba au mama, bibi, babu, kakaa naye taratibu, ukamwelimisha siku ya kwanza, asipokuelewa unamwacha kidogo, unaenda siku nyingine tena utamuelimisha. Lakini the same kwenye mikutano ya hadhara, hautakiwi kuwa mjuaji sana kupitiliza, wakaona kama huyu kijana iko namna, huyu anatuchukuliaje?
Baada ya kufika Dar es Salaam sasa amerudi.
Amekuwa Mdaslamu huyu.
Anatuchukuliaje bwana?